Kuhusu sheria mpya ya uchaguzi, mgombea huyo amesema.
Isipokuwa tunahakikisha kwamba na tunafurahi kwamba rushwa itapungua, kwa sababu sasa hivi mgombea hawezi akaomba rushwa, kwa sababu huyu anayemwomba hamjui ni nani, huenda akawa ni ofisi ya TAKUKURU. Kwa hiyo hili litapunguza kwa kiasi kikubwa sana maombi na utoaji wa rushwa katika uchaguzi.
Saa moja baadaye, Dr. Wilbrod Slaa ambaye anagombea nafasi hiyo kupitia Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema aliwasili katika ofisi za NEC kwa ajili ya zoezi hilo, ambapo akiongea na waandishi wa habari juu ya madai dhidi ya chama chake kuanza kampeni kiujanja, Dr. Slaa amesema.
Tumealika mikutano, Watanzania kwa wingi wao wamekuja kwenye shughuli ambazo ni za kuomba udhamini. Hakuna mtu yeyote aliyeshurutishwa. Kwa hiyo si swala la kampeni. Sasa unaongea nini kwenye kampeni, kwenye kutafuta udhamini? Ni lazima ujieleze ili watu waelewe wanamdhamini mtu kwa ajili ya nini.
Akizungumzia kuwepo kwa malalamiko kuwa baadhi ya vyama vimeanza kampeni kabla ya wakati, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi nchini Jaji mstaafu Lewis Makame amesema.
Lakini tunamhakikishia kwamba hatujapata malalamiko yoyote rasmi kutoka chama chochote. Sisi hatujui, hakuna mtu aliyekuja rasmi kutuambia wanafanya hivi. Kwa hiyo achana na taswira yetu, haitakusaidia. Lakini swali issue ya msingi ni kwamba sisi chombo cha sheria hatuwezi kuchukua mamlaka ya kumwita mtu kumuulizia, je, wewe unafanya nini? Mbona tuwasikia unafanya nini? Akisema ndio nafanya hivyo, sisi tutafanya nini? Sisi tutajua cha kufanya tangu tarehe 20 na tunakuonyesha yale maadili uliotia sahihi.
Ni mchaka mchaka wa kuchukua fomu za kugombea kiti cha urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kinyang'anyiro ambacho kitamalizika tarehe 19 ya mwezi huu, na tarehe 20 ndio kampeni rasmi za vyama mbalimbali zinatarajiwa kuanza. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Fatma Almas Nyangasa wa ITV.
Katika.